Kwa siku ya leo tumefanya kazi moja ya kuhakiki kuona kama kuna watu ambao walikuwa wamesalia kwenye mgodi baada ya zoezi la jana kukamilika majira ya saa 2:30 usiku. Na zoezi letu la uhakiki limetuonyesha kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amesalia kwenye mgodi huu. Kwa tunabakia na idadi ya watu waliopoteza maisha kuwa ni watu 22, wote wakiwa ni wanaume. Na zoezi naweza kusema kwamba tunalifunga rasmi sasa hivi kwa maana ya uokoaji, lakini tutaendelea na jitihada za kufanya hili eneo liwe eneo salama kwa kuhakikisha ile ardhi ya juu ambayo tunaona kabisa ni hatarishi inaweza ikaporomoka wakati wowote inaondolewa kwenye hilo eneo, na tayari tumeshapata mtambo wa kufanya kazi hiyo na kazi hiyo itaanza mara moja. Baada ya kazi ya kuondoa hii layer ya juu ambayo ndio layer hatarishi sana kwa sasa, shughuli zote za uchimbaji kwenye eneo hili zitasimama hadi pale ambapo tutajiridhisha na kuona kwamba vigezo vya uchimbaji salama wa madini vinazingatiwa. Tunataka eneo hili shughuli za madini shughuli za uchimbaji zitakaporuhusiwa tena, tusipate ajali kama hii ambayo ilitokea siku ya jana ambayo imegharimu maisha ya Watanzania wenzetu 22. Tumepoteza nguvu kazi ya kutosha sana. Ni watu ambao wanategemewa na familia zao, ni watu ambao walikuwa na ndoto na maono ya kuja kuwa watu fulani kupitia hii shughuli ya uchimbaji, lakini kwa kasoro ambazo zilikuwepo za uchimbaji ambao ulikuwa haufuati vigezo vya usalama umeweza kusababisha tukio hili na hatimaye kupoteza idadi kubwa hivyo ya watu wetu. Tunataka zoezi itakapoanza tena mashimo yote yafungwe matimba, maana ndo kanuni inavyotaka. Kila wanapochimba kwenda labda futi 6, futi 12, kila unapoenda kwa wao huku kuna msemo ambao unatumika kwamba mzamo mmoja. Wakisha chimba huo mzamo mmoja wanatakiwa kufunga matimba. Wakienda mzamo mwingine wanatakiwa kufunga matimba. Wakienda mzamo mwingine hivyo hivyo, eneo letu litaendelea kuwa eneo salama. Lakini kwenye kila shimo lazima watengeneze shedi. Shedi ambayo itazuia mvua zikinyesha, maji ya mvua yasiingie kwenye mashimo. Lakini pia shedi hizo zitasaidia lile eneo ambalo linazunguka shimo liwe eneo salama ambalo halikumbani na maji. Kwa hiyo hivyo vitu vyote lazima wavifanye. Lakini lazima wawe na vifaa maalumu wanavyovitumia kwenye shughuli zao za uchimbaji. Vifaa vinavyowasaidia kupumua, vifaa ambavyo vinawakinga wao dhidi ya ajali mbalimbali kama helmet, safety boot na vitu kama hivyo. Wasiingie kienyeji hivi ambavyo walikuwa wanafanya. Kwa kuna mambo mengi tutakuja kufanya ukaguzi na kutoa maelekezo ya kina. Wale watakaoweza kukizi vigezo hivyo ndio ambao wataruhusiwa kuendelea na shughuli za uchimbaji hapa. Lakini ni washukuru sana maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu, wamefanya kazi nzuri sana kwa weledi mkubwa tangu siku ya jana hadi leo. Lakini pia ni washukuru sana wachimbaji wadogo wa eneo hili, wametoa ushirikiano usio na mashaka, wametoa ushirikiano wa kiwango cha juu sana. Tumefanya nao kazi kama timu moja kuhakikisha tunafanikisha zoezi hili, na sisi tunawapenda sana, na kwa kuwa tunawapenda ndio maana tunasema shughuli zao za uchimbaji sasa ziwe ni shughuli ambazo zinafuata vigezo vya usalama ili maisha yao yaendelee kuwepo, ili wasipate ajali ambazo zinaweza zikaleta maafa kwa mtindo kama huu. Na nitoe wito tena, yanapotokea matukio yanayohitaji nguvu ya pamoja, basi kila mmoja wetu ajitokeze na kushirikiana nasi. Hiyo inasaidia kufanya zoezi letu liwe jepesi, lakini inasaidia kufanya shughuli ya uokoaji ifanyike kwa uharaka na kwa viwango vya hali ya juu. Hivyo tunaweza kuokoa maisha na mali za watu wetu kwa kiwango kikubwa.